Kuendelea kuwa nasi, tunazidi tu na mdahalo kwenye ukumbi kuhusiana na zawadi za kisiasa. Na kwa wageni wangu, sio tu huu wadhifa wa waziri msaidizi ambao unaleta utata. Kuna nafasi nyingi za uongozi ambazo tumeziona. Kuna wanachama katika bodi mbalimbali za serikali, kuna wenyekiti katika bodi hizo, na kuna mama pale Nakuru amesema kuna kina mama na vijana waliosaidia pia kutafuta kura, mbona wao hawakumbukwi? Labda nianze na wewe Kinyanjui.
Na nataka kusema ya kwamba in Kenya hii haswa sasa vile mambo yanaendelea Afrika kwa jumla, ni ya kwamba masaa mengi ile appointments ambazo tunaziona ni nani unajua, kwa sababu unaona ukigojea yule mama mboga ambaye ako pale chini kwa kijiji apate ile nyadhifa, angalia Kenya hii tuko zaidi ya watu milioni 50. Rais ni ngumu ajue kila mtu kwa kila kona.
Na ndio maana nimetaja wale ambao walikuwa wana mobilize. Kuna wakati hata tulikuwa nao kwenye studio, kina mama na vijana ambao wako mstari wa mbele, kwamba kama mwanasiasa anakuja tuseme eneo la Kibra, kuna mama fulani ambaye anahakikisha kuna watu kama 500 wako kwenye hicho chumba ambapo mwanasiasa anakuja. Kwa nini wao hawakumbuki? Hilo ndio swali ambalo yule mama ameuliza.
Hiyo ndio ni sawa.
Maana si mtu tu ordinary, ni mtu ambaye alikuwepo.
Kwa hivyo Siasa tunasemaga ni kama karata. Yaani ile ya kwamba mwanasiasa ya kuja kuomba kura ni mtu mzuri sana, ni malaika. Lakini akifika pale anabadilika. Kwa hivyo hilo ni donda ama hilo ni ile tunasema ni lesson, ni kitu ambacho Wakenya lazima wasome na waelewe ya kwamba wakielekea uchaguzi ambao utakuja wa 2027 ni ya kwamba waelewe ile makosa wamefanya sasa na wajue vile ambao watairekebisha. Kwa hivyo si kila mtu lazima atakuwa katika ile serikali. Ndio kwa maana nilisema ya kwamba kuna wale ambao walicheza sukuti dance, walikuwa pale kabisa, walionekana. Lakini unaweza kuwa ulicheza sukuti dance ulikuwa nyuma kidogo. Kwa hivyo ukicheza karibia pale mbele kidogo, piga kelele, jirushe, jigaragaze katika vumbi kidogo, waone huyu mtu anacheza vizuri sana, tunaweza muhitaji. Kwa hivyo ni ile bidii yako.
Juliana hakubaliani na wewe.
Nakataa kabisa. Nakataa kwa sababu ni vile wakati tunafanya yale mafunzo, wakati wa kuweza kuhamasisha watu kuchagua viongozi bora, tunazidi kukumbusha, ni kama nilikuwa nimetaja hapo awali, wewe mwenyewe lazima ujipange, ujue ni nani unataka aweze kukurepresent kwa mambo yako. Nitasema si kweli kusema hawakuweza kupiga iskuti vizuri. Kuna wale wamepiga iskuti, lakini inapigwa na nani? We ni nani? Na lazima uweze kujua we ni nani wakati fulani. Unajua kwa hoteli kuna mpishi yuko jikoni anajua nini inapikwa na chakula imewekwa nini. Kuna ule anakula na kuna wa kuosha sahani. Nitasema wananchi wale walikuwa pale, wale walikuwa wa kuosha sahani. Wakati inafika ni wakati wa kazi, inafika wakati wa kupika na kukula, we tuli. Kulikuwa na wale wa kuenda sokoni, kulikuwa na nini. Na izidi kutufunza, sitasema ati tujifunze na sasa, ni kitu tumeona katika kile tunafaa kubadilisha ni tabia za Wakenya.
Naam.
Tabia za Wakenya, na wakati watu wanaenda kupiga kura utapata mtu ndio mjeuri kabisa nini, lakini wakati wa shida tena ule ule utakuta hata ule anazungumza pale kwenye runinga, huyo huyo ndio alienda akachagua mtu labda kwa sababu amempatia 200 300, akiweza kusahau ni nani ambaye unamchagua, huyo huyo ndio atakuja kuzungumzia wewe sasa kama mama mboga.
Naam.
Maana kuna kazi ile kweli utaweza kupatia mtu. Kama mi pia sikubaliani na mambo ya kusema hivi viti viwekewe vijana. Tumeona kuna vijana wako uongozini hata bunge, na unakuta mtu ndio ako na umri ule wa kuweza kuzungumzia vijana wenzake, lakini akiweza kufika pale, man eat man society. Kwa hivyo Kenya, the buck stops with us, the voters, na ule anaenda kupatiwa kazi.
Naam.
Kama kwa watu wataenda kuchaguliwa, nisiseme kabisa ati wote hawana ile nia ama utu wa kufanya.
Ule moyo wa kutumikia Wakenya.
Mi viongozi tumeweza kutangamana na kadhaa, na kuna wale viongozi kusema kweli, unajua akifika pale kwa ile ofisi unaona ni mtu ako na utu ya watu. Unakuta kuna ule utadhani ndio mzuri zaidi, sawa ameweza, labda ako na kile kinafaa, atafanyiwa shortlist apate, lakini unakuta hana ule moyo wa kuweza kusaidia watu.
Tuseme italingana na pale tutaangukia, na ni kuzidi kuomba Mungu sana. Maana kuna kitu ambayo inapofanyika, mi napenda kurudi kwa Mungu siku zote ili aweze kutustiri, kama kwa hii mambo ya saizi ya njaa na nini, lazima turudi kwa maombi sana wakati tunakaa kwa manyumba zetu, kwa sababu unakuta mtu anapewa pesa aende afanye kazi, anajua kitu ilimpeleka, mbona umkumbushe? Utakuta umechagua kama ni MP, mbona umkumbushe kazi yako ni yeye mwenyewe anajua roles. Roles za kazi zipo, lakini utakuta siasa is not one of them. Hakuna mahali kwa roles za kazi kumeandikwa mtu akuwe politician. Ametumwa akafanye kazi fulani. Kama ni hiyo kazi, ni ile turudishe utu. Ikuwe uko kwa nyadhifa ipi ama ipi. Turudishe utu na tuweze kuwa na service delivery na ile moyo wa kuweza kutumikia kabisa kabisa ile kitu mtu anafaa kupata.
Naam, bila shaka. Hebu kwa sasa tuwasikize wananchi wengine kutoka kaunti za Taita Taveta, Nyamira na Kisumu ili tuweze kurejea kwa mdahalo wetu hapa studioni.
Hii ni vitu inasangaza sana, kama watu ambayo already wako na uwezo ndio wanateuliwa kuwa ma permanent secretary, ndio wanateuliwa kuwa ma deputy secretary, ni mawaziri, manaibu mawaziri. Hii ni vitu vya kusangaza kweli katika taifa letu. Watu ambaye mtu kama Mheshimiwa James Ongwae ni mtu ambaye alikuwa permanent secretary wa katika ofisi ya rais mstaafu Daniel Moi, akaja akawa mbunge, akaja akawa gavana for two times. Wajua, hii ni vitu inasangaza kwamba ndio wanapatiwa kazi.
Kusema kweli, mimi nikiwa mzee ni tayari niko na mtu ambaye ako na degree tayari na ana kazi. Kijana nimetumia pesa na hii, unaona hii kazi nafanya. Na vile rais amefanya, hata kama nilikuwa na muunga mkono, naona amekosea hapo. Manake anapa mtu kazi ambaye amemaliza kazi, badala hawa kuna kazi nyingine amevuna ajili vijana. Sasa hivi vijana hawana kazi, angalau angeajiri vijana. Mimi kusema kweli siko kwa upinzani, ni mfuasi wake, lakini amekosea hapo. Mimi siungi mkono hiyo. Mtu ambaye ameritaya, amefanya kazi wakati wa Moi, amefanya kazi na marehemu Kibaki. Sasa ndugu yangu, hao watoto watakula wapi?
Hii kazi ya CAS tunaomba ipewe bodaboda na watu wa mama mboga, kwa sababu tukimaliza hiyo mambo ya CAS sioni nafasi ingine katika serikali ya Ruto ambayo imebaki. Na Ruto alituahidi kabisa hii serikali itakuwa ya mama mboga na watu wa bodaboda. Tunauliza hawa watu wa chini ni nini ambao wamewekewa, ambayo inaonekana nafasi zote za kazi katika serikali ya Ruto zishaisha.
Hata sisi watu wa chini tumesoma kabisa. Mimi nikipatia hiyo kazi, hata mimi naweza ifanya, naweza fanyia serikali kazi. Lakini sasa unaona mafled wapo, mapolitician hao ndio wanapewa hiyo kazi. Ruto alituahidi maboga watakuwa kwa serikali, sasa hatujaiona watu wa taxi, hatujaiona hata mmoja. Kwani sisi tulikuwa tunapiga hiyo kampeni, tulikuwa tunafanya kazi gani hiyo? Ruto utusaidie tafadhali, na hiyo kazi ya ma-CAS isipatiwe hao mabwenyenye, ipatiwe watu wa chini kabisa.
Vile tu serikali, the president alituambia ya kwamba hii serikali yake ni ya mama boga na watu wenye wako huko chini, so ni ile ya bottom up, kuinua mtu mwenye ako chini ampeleke huko juu. So tunataka kuona hiyo maneno yenye alisema akitimiza, achukue mtu huko chini, even if hatapewa ile kiti tuone akiwa nurtured, ndio at the next term atapata kukaa kwa ile kiti na afanye ile kazi.
Watu wa viatu, unaona. Sasa hiyo viti wanapatia ma CS, mimi sioni wakifanya ile haki. Wapatie watu wenye wako chini. Tuone at least tukuwe na CS mmoja mwenye ametolewa chini. Wenye alikuwa anasema Hustler Nation itawala, sasa hatuoni kitawala. Tunaona wale tu mabwenyenye wenye wamezidi kwa hapo miaka na mikaka. So wafanye kwa hiari na wafanye ile vyenye inafaa. Waache kutuaibisha. Hapo hakuna uhasla wenye tunaona.
Hii mambo ya kuhusu CAS, Chief Administrative Secretary, eh? Mi naona kwanza kama kijana, vijana wapewe kipaumbele. Kuna mambo na kuwa award loyalty.
Hiyo hatukatai, ni sawa kabisa, lakini sasa pia tunaangalia tuna award loyalty kiupande gani. Kwa mfano mtu kama Dennis Itumbi, mi naona alikuwa loyal, mi naona hii kazi inamfaa zaidi. Kuna mtu kama Mwashetani pia kidogo kidogo, si kijana sana, lakini at least anaelekea hapo, ni kijana mzee, haeleweki ako katikati ama kwa wapi, lakini mtu kama huyo mi naona pia ni vizuri akwe awarded hiyo loyalty yake. Hai, kuna watu kwanza wengine kwanza walikuwa hata wasapoti Uhuru na wanaona wamekuwa shortlist, au wasapoti Ruto sorry, lakini naona walikuwa shortlisted, mi naona hawafai. Alafu pili, hawa ambao walikuwa magavana wengine wamepiga two term na bado wanataka hiyo kazi, mimi sioni inafaa.
Hizi nafasi inastahili sipewe vijana ambao wanakuja upcoming, vijana ambao wanastahili wamesomea hiyo kazi. Sasa ndio naona mtu unaenda ofisini kuuliza kazi, kama yeye ni kijana unaulizwa una ujuzi wa miaka mingapi? Sasa hiyo ujuzi utapata wapi kama wale ambao wamesaa kaa ofisini wamekaa zaidi ya miaka 40 hawataki kutoka? Ni vigumu sana sisi vijana kupata kazi, sababu ukienda mahali unaulizwa una ujuzi wa miaka mingapi.
Singependelea kuona magavana, maseneta ambao walikuwa kwenye siasa wakati huo kuweza ku make it to the list. I think the position should be reserved for the youth. Vijana ni wengi, the unemployment rate is very high. There are so many qualified youths ambao they can take up to the task. It is not right actually mtu kama Mheshimiwa Kidero na wengineo kwa kwenye list kama hiyo. I think ni time yao pia kupatia nafasi kwa vijana waweze kutumikia hii nchi kwa vilivyo.
Sana sana hatujaizielewa ni za umuhimu gani serikalini, kwa sababu pia hatujui kama ziko kwa katiba, hatujui zina faida gani ama hawa CAS wanafanya kazi gani. Mara mingi tumeona ni kama wale ambao walikuwa wanasimama kwa vyeo, wengi wao wameangushwa na hao ndio wanapewa hizo viti za CAS. Tunaona kama ni ile madiehards wale wameshindwa katika uchaguzi wanatafutiwa nafasi ambazo hata sisi hatujawahi zielewa ni za umuhimu gani.
Ningependekeza president, maana amechakua CS wenye wanachakua, achague watu wapya, maana wanapoweka wale waliokuwa kwa viti hapo awali wanajua uchuzi ya kuweza kuiba pesa na kupora serikali. So wakichakua wale wapya, hata nao wakaweza kupata nafasi, maana uchaguzi kwa serikalini ni kila mtu afikiwe.
Mimi ningeomba Rais Mheshimiwa Ruto tafadhali achague wale ICS wale wapya, wale wa zamani si wazuri. Kama sisi kuna watu ambao wanataka kazi na hatuna, mbona anataka kurudisha wale wa zamani awache wale wapya, na watu vijana hawana kazi. That's why unaona hata wizi ni mingi kwa sababu pahali vijana hawana kazi.
So maoni yangu ningesema hii mambo ya hizi viti zinapatianwa, ningependa tunapata mahasula fulani juu hiyo kiti ndio watajijenga, wakati mwingine waje wawe minister. So ningefurahia hata kijana rika yangu amepata kazi ajijenge, ndio vijana tuweze kuchukuana juu tuje tufikie hawa ma ministers wengine wa kitambo.
Naam, bila shaka Kilifi wanasema vijana wanastahili, Kwale na Samburu wanasema waliokuwepo hawatakikani, Nyeri wanasema watu wa bodaboda na mama mboga ndo wanastahili hizi nyadhifa. Lakini swali kuu, Ida, nikianza na wewe, ni hawa vijana ambao wanasemekana kwamba ndo wanapaswa kuchukua hizi nafasi, wao wenyewe wanajitokeza, wanajitosa uwanjani ili kuwepo wakati watu wanachaguliwa, wapo hapo.
Mashirima, Wakenya wana matarajio ambayo hauwezi timiza. Mama mboga na mtu ya bodaboda alirusha kura apate kazi, hakuuliza kazi inatoka wapi. Hawakuuliza kazi inatoka wapi. Kenya ina watu zaidi ya milioni 50. Hivi viti vya serikali ni viti very limited. Mama mboga ni wangapi kwa Kenya? Watu wa bodaboda ni wangapi Kenya? Hatuwezi angazia sisi wote watu milioni 50 kazi za serikali peke yake. Lazima ukipiga kura uambie utapata kazi, uulize hiyo kazi mnatoa wapi? Kwa sababu mkisha piga kura serikali itengenezwe, Mnafaa sasa kuangazia kazi ambayo hiyo serikali inafanya. Je, wanatengeneza kazi? Je, viwanda vinaundwa? Hivi viwanda ni watu wangapi wameandikwa kazi? Private sector imeandika watu wangapi kazi? Inasapotiwa na serikali vipi? Jana tuliona, juzi tumeona waziri wa trade and investment akisema anataka kufunga duka ya Mchina kwa sababu huyu Mchina ana flood market ya Kenya na vitu ambavyo already viko hapa na hatuhitaji, kwa hivyo anafungia watu biashara.
Wa biashara, ehe.
Leo hii ukitaka kununua vitu vya jikoni unateremka Kamukunji, Nyamakima huko, kwa sababu huko ndiko hivyo vitu viko. Hawa watu ambao wanauza wameajiri watu makazi, watu wanafungua stores. In fact, demand iko juu kuliko supply. Otherwise tungekuwa na vitu mingi sana ati Mchina akileta ina flood market, tungekuwa ukitoka nje unapata mtu ameweka vitu chini anauza hapo. Shida si ati hakuna market, shida ni ati kuna watu wako na ubinafsi. Kama huyo Mchina amefungua ile store, na by the way nimeona watu wakisema ati hiyo store inauza vitu bei rahisi sana, inaharibia watu biashara zingine. Ni uongo, hiyo si kweli. Vitu pale ni vya bei rahisi, lakini si vile ambavyo unafikiria ati vinaweza toa watu wengine kwenye biashara. Huyo Mchina ameajiri watu wangapi kazi? Hawa watu wako na familia za watu wangapi? Yeah? So ukisema unamfungia ili upromote biashara za watu wa Kenya, ukumbuke hawa traders wa Nyamakima ni watu ambao hawataki kutumia pesa mingi kufanya biashara. Ndio maana wana prefer store ambazo hawalipi pesa nyingi. Huyu Mchina akichukua ile space hapo KU University analipa pesa ngapi hiyo lease? Kumbuka jana Egerton wamesema wanataka kuvuta watu makazi kwa sababu hawana pesa ya kurun institution. Kumbuka jana pia tumeona university mbalimbali wakisema ya kwamba wanataka serikali inject 18 billion ku bail out kwa zile loans ambazo wako nazo kwa sababu hawawezi pata, hawana pesa.
Hawana pesa.
Na hata ukiongeza school fees ya university, hiyo haiwezi kuwa ati ndio riziki ambayo utatarajia kurun institution. Tunafaa ku appreciate institution kama KU ambazo zimefungua places za kufanya biashara, zinakodisha watu ili waweze ku increase their revenue per year. Wanatafuta njia kadhalika za kutafuta riziki ya kurun institution na ku remain sufficient. Kwa hivyo wakati ambapo kila Mkenya anasema pale kwenye televisheni ati serikali haipatii mama mboga kazi, haipatii mtu wa bodaboda kazi, wangepaswa kuuliza wakati ambapo walikuwa wanapiga kura, tutapewa kazi, hii kazi ikiwa imetoka wapi? Na ndio maana unaona hata huyu rais mwenyewe ako na pressure, na ndio maana anahitajika kuvuta watu makazi ili aweke watu hapa, kwa sababu promise number one ilikuwa nitawapatia makazi. Hivi ni viti ambavyo already viko na watu. Ingia kwenye county governments utaona shida ambayo iko katika ile budget ambayo county inapewa, 30% of that allocation inapaswa kwenda kwa development. Hawawezi kwa sababu county zinaandika watu wengi na kutafutililia makazi political offices, kwa sababu ukumbuke kuna zile kazi ambazo ni permanent and pensionable, huwezi vuta watu kazi. Na ukiunda serikali yako ya county unaambia watu utawapatia kazi, unawapatia kazi kama umetoa wapi? Kama hautatengeneza kiwanda ambacho kitaandika watu makazi, kama hautasaidia watu waweze kufungua biashara zao, waweze kuandika watu wengine kazi, sio zile ambazo tu ziko kwenye serikali. Haijalishi tutafanya nini, hata tukiexpand serikali kabisa ili iweze kuaccommodate 50 million, haiwezekani. Lazima tukuwe na serikali ambayo itatengenezea watu makazi, kazi zingine, na Wakenya watosheke, waache kelele, wawache wale ambao watapata nafasi wapate, na waelewe ya kwamba sio kila mtu ambaye anaweza pata kazi kwenye serikali.
Ida, nadhani utapigwa vita sana ukisema Wakenya watosheke na sasa hivi watu wanalia. Lakini mtazamaji, tunapumzika kidogo, tutakaporejea tutakuwa tunazidi tu kuangazia hisia za Wakenya pamoja na kupata kauli za wageni wetu hapa studioni. Usiondoke hapo ulipo.